Kila mtu anafahamu kile kinachoendelea sasa hivi Marekani kuhusiana na hichi kinachoendelea kuhusiana na swala la green card. Eh bwana, moja ya taarifa inayoendelea sana kusambaa mitandaoni ni taarifa ambazo ziliweza kutolewa na serikali ya Rais Donald Trump baada ya kuchapisha taarifa na wakisema kuwa kwa wale wote waombaji wa green card wanaoomba au wanaotarajia kuanza ni lazima watoke Marekani warudi kwenye nchi zao, alafu waombe green card kupitia ubalozi wa Marekani ulioko kwenye nchi hiyo. Ikiwa wewe ni Mtanzania na upo Marekani na hauna green card na unatarajia kuomba green card, kwa hiyo inatakiwa urudi Tanzania, alafu huko ndo uombe sasa hiyo green card kupitia balozi wa Marekani walioko Tanzania. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa zinazoendelea sana kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na pia tuliweza kuchapisha kupitia website yetu. Kwa hiyo taarifa hizo ni za ukweli, lakini kuna baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba hiyo ni kama kufukuza watu kinamna fulani, lakini kwa wale ambao hiyo ni kwa wale ambao waliingia Marekani kupitia utalii, wakafika Marekani wakazaa, wakaanza kuomba hizo green card na hadi sasa hivi waga bado wanaziombaomba. Kwa hiyo watu kama hao ambao waliingia kupitia utalii, biashara, ndio zaidi sana wanaolengwa kufanya hicho kitendo, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao wako halali kabisa kukaa Marekani. Eh bwana, taarifa hizi hutozipata sehemu zingine zote tofauti hapa Omriama. Cha msingi ingia YouTube, andika OMRIAMA JL. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa zaidi na sasa hivi tumeweza kupanua kabisa website yetu. Sasa hivi unaweza ukaingia hata Google ukaandika tu omriama.com na utaweza kutupata, na cha msingi ingia kule Google utawezana kukutana na taarifa nyingi, podcast, taarifa za mpira. Ikiwa wewe ni mpenzi wa mpira, unaweza ukapata information zote kupitia website yetu ya omriama.com. Na mimi naitwa Omriama again, you star for money world king of the boy. Eh bwana, hakikisha tu umetufollow, like, comment, pia share kwa ndugu jamaa na marafiki. Asante.